Lakini jambo la tatu, sema kile unachotaka kukiona.
But also point number 3, say. Speak what you want to see.
Say or speak what you want to see.
Sema au tamka kile unachotaka kukiona.
Moja ya siri ya kuanza vitu vikubwa ni kuwa mtu wa matamko ya imani.
One of the mysteries of beginning greater things is to be a person of faith proclamations, faith declarations, faith declarations.
Ni kuwa mtu wa matamko ya imani. Matamko ya imani. Watu wengine wanaweza kukuona kama umerukwa na akili, lakini ni kanuni ya kiroho.
Some people may think you're crazy, but it's a spiritual principle.
Sema kile unachotaka kukiona.
Speak or say what you want to see.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3.
Genesis 1:3.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3.
Genesis 1:3.
Kile ambacho Mungu alitaka kukiona alikisema.
What God wanted to see, He said it.
Alisema iwe nuru.
And he said that it be light.
Mwanzo 1:3 alisema iwe nuru.
Genesis 1:3. He said that it be light.
Naomba Misa, kama kuna kazi nyingine unafanya istopishe, alafu concentrate na kudisplay maandiko. Anasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
God said, let it be light. And it was light.
Kwa hiyo ili iwe, unatakiwa kusema.
So for it to be, you need to say.
Mstari wa 4.
Verse 4.
Mstari wa 4.
Verse 4.
Mungu akaiona nuru.
And God saw the light.
God said let there be light.
Mungu alisema iwe nuru.
And he saw the light.
Na ikawa nuru.
What do you want to see in your life?
Ni nini unataka kuona kwenye maisha yako?
Say it.
Kiseme.
Say it.
Kitamke.
Say it.
Kiseme.
Mungu alisema iwe nuru.
God said let it be light.
Ikawa nuru.
And it was light.
Unataka kuona nuru?
What you want to see light?
Sema nuru.
Say light.
Kwa hiyo tunaanza mambo makubwa kwa matamko ya imani.
So we begin greater things by faith declaration.
Tunaanza mambo makubwa kwa kusema, kwa kutamka, kwa kutangaza.
We begin greater things by speaking, by saying, by declaring.
Alitaka iwe nuru, akasema iwe nuru.
He wanted it to be light. And he said, let
Anasema si batili neema ya Mungu. Tafsiri mojawapo ya Biblia Habari Njema anasema sikatai neema ya Mungu. Tafsiri ya SNT anasema si dharau, I do not despise the grace of God. Si batili neema ya Mungu. Kwa nini? Anasema maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Maana yake we benefit nothing in him. Hatuna tunachopata katika yeye Kristo ikiwa haki inahesabiwa kwa njia ya sheria. Lakini kwa sababu ni kwa neema, kwa sababu ni kwa neema ya Mungu, maana yake there is something that we benefit in him. Kuna ambacho tunanufaika katika yeye. Haleluya. Anasema si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Anasema msipokee neema ya Mungu bure. Msipokee neema ya Mungu bure. Sasa hapo unaweza ukaelewa. Anaposema msipokee neema ya Mungu bure, wanaoipokea neema ya Mungu bure ni wale wanaoibatili neema, wanaoidharau neema. Wanaidharauje neema? Sio kwamba imekuja wakaitukana, lakini neema ilipokuja wakaona no, njia ambayo neema inatuonyesha kupata sio ya kweli. Kuna njia ya kweli ambayo tunafikiri tukiitumia hii ndio tutapata.